Atahukumiwa kuambatana na vile ambavyo tuliendeleza pendo lake Mwenyezi Mungu katika haya maisha. Ndio hata tunapata watakatifu kama Agostino na hata Tomaso wakisema kwamba hata tutakapoiaga hii dunia na kwenda mbinguni hatutaweza kumwona Mungu sawa. Licha ya kwamba sote tuko mbinguni, italingana tuliweza kukuza kiwango cha upendo kwa kiasi kipi. If the degree of love can actually differ, which is true, it differs depending with the way we want to receive this message. So the same way, if we give 99% of our love to our fellow brothers and sisters, that is the same way we shall be able to see God. If we are able to release 15%, then can we be equal with those who have given 99? No. God is good. This is according to the theologians. Na naamini ya kwamba hawa ni watu ambao walifunuliwa na kuonyeshwa. Hivyo ndugu zangu, tunaona ya kwamba ili tuweze kuwa na familia zitakazo stahimili vishindo ama changamoto za maisha, ni lazima tuone ya kwamba hizo familia zimeweka msingi wao katika Kristo. Kristo ambaye ametuita na kutuambia kwamba tuweze kupendana kama alivyotupenda sisi. Familia hii takatifu iliweka msingi wao katika Mungu, na tuone ya kwamba waliweza kuzawadiwa na huyu mtoto Emanueli, Mungu pamoja nasi, huyu ambaye amekuja ili sote tuweze kufurahia wokovu kutokao kwake Mungu Mwenyezi. Abrahamu alivyo baba wa upendo, samahani, alivyo baba wa imani, ndivyo na sisi tunaitwa ili tuweze kuwa na imani kama hiyo. Angalieni hata wakati ambapo yeye aliambiwa na Mungu ya kuwa aweze kwenda katika mlima wa Moria ili aweze kumtoa huyu mtoto sadaka kwa Mungu, hakumkatalia Mwenyezi Mungu. Ni mangapi ambayo wewe na mimi tumemkatalia Mwenyezi Mungu maishani mwetu? Tunajua yeye ndiye mgawaji wa mema yote tuliyo nayo maishani mwetu, lakini mara nyingi tunaona ya kwamba ni kama bidii yetu, ni kama ni sisi ambao tumejitafutia hicho tulicho nacho. Tunasahau ya kwamba ni Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uwezo huo, na hivyo akaendelea kuwa baraka maishani mwetu. Haimaanishi wale ambao hawana hawajaweza kubarikiwa. Hatuwezi tukabarikiwa sawa. Mazingira ambayo mtoto Yesu anazaliwa ni mazingira ya ufukara, umaskini, na ndipo tunaona ya kwamba unaposoma kitabu cha Walawi tuambiwa kwamba familia iliyojiweza ilitoa mwana kondoo kama sadaka wakati ambapo waliwasilisha mtoto wa kwanza wa nyumba yao katika nyumba yake Mungu Mwenyezi. Lakini tunaambiwa kwamba hii familia ilikuja na hua wawili ama makida wawili ya jiwa, mawili ya jiwa. Hivyo ni kuonyesha kwamba ni watu ambao kwa kweli they had no resources as we have, but they appreciated. And that is why they were ready to fulfill the Mosaic law that demanded each and every other family after 40 days to present their child in the temple and offer sacrifices. Hivyo tunaona ya kwamba familia hii iliweza kuondoka kwa furaha na kuweza kuwasilisha hizi sadaka kwa niaba ya huyu mtoto ambaye wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Hawakuketi na kusema kwamba huyu hata tuliambiwa ni Yesu, kumaanisha kwamba Mwokozi wa wanadamu. Tunajua kwamba hata vile ambavyo alipatikana sio katika hali ambayo sisi tunapatikana katika ulimwengu huu, bali kwake ni hali ya kipekee sana, maana mwanadamu Mungu Mwenyezi ndiye aliyehusika. Na waseme ya kwamba tuketi sisi hizi sheria tutafuata. Walifuata sheria, kumaanisha sio familia ambayo ilijigamba ama kujiinua, ilijishusha hata zaidi kuona ya kwamba wanaheshimu mila na desturi za wazee wao. Leo uliza watoto wetu mila zao ni zipi? Pengine itakuwa ni vigumu sana wao kuelezea mila na desturi za Kiyahudi. Siku ya 8 mtoto alipaswa kutahiriwa ili apewe jina. Hivyo ndivyo ilivyofanywa katika maisha ya Yesu Kristo. Pengine siku ya kesho ambapo ni tarehe 1 mwaka mpya, tungeadhimisha ile siku ambayo Yesu Kristo alitahiriwa na akaweza kupewa jina Yesu kama ambavyo malaika alikuwa amemwagiza Yosefu ama Mama Maria, huyu mtoto ataitwa Yesu. Hivyo tunapoadhimisha hii familia takatifu, nini ambacho tunajifunza? Walipitia changamoto za namna gani? Kumbukeni hata kabla Mama Maria hajaanza kuishi na Yosefu, alipokuwa ameposwa, Mama Maria akapata mimba. Yosefu alinuia hata kumwacha kwa siri asije akamwaibisha, kwa sababu msichana wa Kiyahudi aliyepata mimba ama ujauzito nje ya ndoa alipaswa kupigwa mawe hadi auawe. Niambie, Yosefu angekuwa na mdomo kaya, ha? Angekuwa mtu wa kupayuka, aende akipaza sauti na kusema kwamba amepata mtoto na hata mimi bado hatujajuana, ingekuwaje? Lakini tuone ya kwamba alipofahamishwa katika ndoto na malaika wa Mungu, huyo mtoto ni kwa sababu yake Mungu anataka kujitukuza ili aweze kuokoa wanadamu, na hataki mtoto wake akue nje ya maisha ya kifamilia. Hivyo yuataka awe na mama na baba mlezi. Na hiyo Yesu akazaliwa katika hiyo familia. Hivyo tunaona ya kwamba Yosefu anapoelewa ya kwamba Mama Bikira Maria bado aliishi katika uaminifu wa maisha ya kifamilia, alimpokea na akamfanya kuwa mke wake. Ilipotimia wakati wa kujifungua huyu mtoto, hakuzaliwa katika nyumba ama mahala ambapo tunaweza tukasema kwamba ni mazingira yaliyokuwa mazuri. Tunaona ya kwamba hata nyumba hazikupatikana. Yeye ambaye ametuandalia makao ya uzima wa milele hangeweza kupata hata makao ili azaliwe katika dunia hii. Alizaliwa katika hori ya ng'ombe. Kitanda chake cha kwanza analazwa mahala ambapo ng'ombe ama kondoo wanakulia vyakula. Maanisha kwamba tumejaliwa mkate wa uzima wa milele. Yesu aliposema mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni, hivi ndivyo tunavyoona tukielezewa huyu mtoto anapofungwa vitambaa za mtoto mchanga na kuwekwa kwenye hicho kitanda ambacho ilikuwa ni hori ya ng'ombe. Ndugu zangu wapendwa, wengine wetu pengine tumezaliwa katika hospitali za nguvu. Ni nadra sana pengine upate kuna mtu yeyote hapa alizaliwa kule barabarani.